Na hata wenyewe si mnatoka kwenye makampuni mnaona fitina zake. Kwa hiyo wako watu wazuri ambao wanafanya kazi nzuri, wanajitahidi ndani ya serikali, na ndio hao wanaobeba mzigo mkubwa wa watu wengine na kufanya mambo mengine yaonekana yaendi, lakini ni kwa namna hiyo nyingine ambayo nimeweza kuisema.
Sasa nashukuru sana. Naitwa Ivona Kamuntu wa Azam TV. Swali langu sasa, hayo yote ilikuwa ni nyongeza. Zilisambaa wakati fulani ukiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, picha mjongeo, video zikikuonesha umeingia na maafisa wa jeshi katika chombo cha Clouds Media na mitutu ya bunduki.
Arusha oye! Kwa sababu naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwa kuwa hawa ni wageni na wageni wetu tumewapa nafasi ya kutuuliza chochote. Muwe na uhakika tu kwamba huyu aliyesimama hapa ni mtu aliyekamilika. Na pia ni nafasi kwao kuyatoa baadhi ya madukuduku yawezekana alikuwa anafuata, yanatutesa, watu wanayatumia kuyasema, alafu mwisho wa siku watu wapate nafasi ya kupata ukweli. Kwa hiyo tumpe nafasi aulize. Na ukiona maswali mengi ni ya nje ya hapa, maana yake wameridhishwa na kazi ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo karibu dadangu Ivona.
Sasa kwa hivyo tukio lile ulilifanya kwa majiri au kwa minajili ya nini ukiwa na wadhifa wa ulinzi wa usalama wa mkoa?
Moja, kwa nini napenda kusema moja? Kwa sababu ndo naanza. Hakuna kituo kishawahi kuvamiwa chini ya uongozi wangu. Clouds ya kipindi hicho na Clouds ya sasa ni familia yangu. Na unamwona Siza huyo? Huyo alikuwa kama msaidizi wangu na nimemlea mimi huyu. Na hata gari la kwanza zawadi ya Benz alikuwa anatamba nayo ofisini nilimpa mimi. Clouds ni familia yangu. Na kwa kipindi chote ambacho nimekuwa Dar es Salaam, nilikuwa kama sili nyumbani, nitakula kwa kina Siza pale. Hata ukiuliza wale walinzi, wale wapishi wa pale, tayari kwa kula nje pale. Kwa yule mama anayepika wali na maharage. Mwingine huyu hapa. Marehemu Ruge alishawahi kuniambia siku moja. Ambaye unajua kaka zako wananilaumu sana mimi kwamba nakupendelea. Lakini mimi nawaambia wewe content zako zinauzika. Wao nimewapa chance sawa kwenye kichombo. Wanahisi kama wewe nakubeba, lakini kiukweli ukija na mpango kazi hapa unakwenda. Na mimi kama chombo napata viewership. Sasa naona hebu kaa kaka zako kama mimi naanza kushindwa kuelewa. Walinzi niliokuwa nao wa nyumbani kwangu ndio walinzi ambao hata vijana wa Clouds akiwemo na Ruge mwenyewe akikwama ndio walikuwa wanawapigia simu wanaokwamua. Pale Clouds leo yuko wapi? Mnamuona yule pale yuko ni ndio head wetu wa production leo. Huyo ndio alikuwa head wangu wa production wakati nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na leo ndio alikuwa anasimamia kompyuta. Tuliweka kompyuta ngapi pale nani? Tuliweka kompyuta 3. Zile kubwa zilikuwa kwenye chumba cha production cha Clouds. Na kipindi kile tulikuwa tunafanya editing ya miaka miwili. Kama sasa tunafanya miezi 6. Tulikuwa tunafanya miaka miwili ya ukuu wangu wa mkoa. Kwa kila mara, na wanafahamu hata hapa juzi nafikiri hata mkurugenzi wa CC anajua nimeondoka hapa karibia saa 10 usiku. Mimi nikiwa kazi yangu nasimama mwenyewe. Utasikia naanza kuhangaika fulani uko wapi nini? Nakuja mwenyewe. Kwa pale ni kama yani tulikuwa tunaenda, mnafanya editing, mnarudi, mnatoka, mnarudi. Sasa swali ambalo kubwa ningetamani waandishi wa habari Au maswali yangu mawili ningetamani mngefanyia kazi. Moja, mbona hamjawahi kudai clip za mle ndani nilienda kufanya nini? Kwa nini mliamini tu ya kwamba mtu ameonekana anaingia pale mlangoni alafu ikawa hiyo ndio tayari uvamizi jamani? That's a question ambayo mimi inaniumiza sana kichwa kwamba are we have integrity people who are doing their job properly? Kwamba unapewa tu picha hivi pap. Ya kama tu hapa mtu achukue tu picha yako, Ivona kaingia pale, ndio tayari umeenda kulala na mtu. Na kwa taasisi kubwa kama ile sina kamera kila kona. Hilo la kwanza ambalo najiuliza sana. La pili, hata kama ukifanya utafiti tu mdogo kwamba pale hata yule mlinzi mwenyewe aliyekuwa mle ndani kabonyeza ile button, miguu yake iko juu ya nini? Comfortable kabisa. Nilikuwa naenda mchana, nilikuwa naenda usiku. So many times. Ingekuwa ni investigation proper, wangeomba kusema okay fine, hebu tuone mwezi mzima nyuma Makonda amekuja mara ngapi hapa? Na huyo Lei ninayemsema sio kwamba Lei anafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Ni mfanyakazi wa Clouds. Huyo aliyekaa kule nyuma. Sio kwamba namsiki. Mfanyakazi wapi? Clouds. Na mle ndani kwa sababu nilimwamini nikatengeneza kompyuta zikawepo pale kwamba any kind of editing tunaifanyia wapi? Mle ndani. Kwa kwangu mimi ni chombo ambacho hakijawahi kuvamiwa na mimi. In fact mimi nimetumika zaidi na Clouds kuliko nilivyoitumia Clouds. Wauliza hawa, wauliza kina Dozen. Hata wakiwa na migogoro wamekwama, can you imagine walikuwa wanafika hatua wameitwa TCRA. Mimi na show up kama bana, tena lugha anapiga. Blaza, jamaa wamekuja TCRA. Tunakimewa hapa. Naambia tulia, nakuja. Wako wapi? Tuko kwenye bodi, nachomoka pap. Nikiingia mna jamani, mnaendelea sasa. Mkuu tumekuja hapa na nini? Ambia hao ni vijana, ni wabunifu hawa. Mbunifu mara nyingi anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mkikaa mna discuss mambo yenu, jueni ni watu wa kesi imefanya nini? We as a family. Lakini waliingia wanasiasa pale, ndio maana ikatumika tu clip ya kuingia tu. Wakasema pap, tumepata hii. Na by that time it was a very dangerous time. Kwa sababu ningeenda Clouds mle ndani bila kwenda na wale askari. Askari hawa nawaibia siri, msimwambie mtu lakini nawaibia siri. Askari ukipewa akulinde, Caesar, jua anafanya kazi hizo. Ya kwanza kweli kukulinda, ya pili kukuchunguza. Sasa usibweteke. Usifanye nini? Yaani akikuona umeingia mahala anaandika leo kaingia sehemu fulani. Akiona unaongea muda fulani, aliongea na muda fulani na mtu fulani masaa zaidi ya mawili, sijui, lakini walikuwa wanacheka muda mwingi, ni kama vile wanaelewana sana. Yaani maana yake ningeingia mle ndani nikawaacha nje. Wangekuja wengine wakatumia hiyo fursa wakasema, Makonda aliingia mle ndani ndio anatisha watu huko kwenye madawa ya kulevya, alafu hela zinachukuliwa kutokea wapi? Kutokea Clouds. Nani angeamini? Kwa hiyo hata usiku nikitoka nikiwakosa wale wa mchana, lazima niangalie kama kuna polisi yuko pale na nini, nitaondoka naye. La mwisho ambalo ningeomba sana wanahabari, Dr. Harrison Mwakyembe bado yuko hai. Ndio aliyekabidhiwa na Daktari Magufuli kufanya a proper investigation. Kwa sababu kubwa mbili. Moja ni mwanasheria, lakini cha pili ni mwanahabari. Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kumuuliza ripoti yako iko wapi? Mmeacha yote yale. Mmebaki na watu wanaotafuta tu maarufu, unajua, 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 unajua. Jamani, sikilizeni. Hakuna kwenye ukisema mtu kaenda kuvamia kituo, lazima pia iwe na purpose. Anataka kufanya hiyo, kupindua nchi. Alafu kama siku zote hizo amekuja na askari, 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 askari. Kuna siku zingine pale naenda na gari kabisa la polisi, acha hii linapiga kimulimuli pa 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 pa. Sio uvamizi kutoka wapi? Daktari Mwakyembe yupo hai, Zembwela yupo, Chazi yupo, Ivona yupo. Muulizeni waziri wa kipindi hicho uliokabidhiwa na Magufuli, ulichunguzwa kwa baini nini? Lakini cha pili, mamlaka sio wajinga. Kungelikuwa na jambo baya nimelifanya, wangechukua nini? Wangechukua hatua. Na ndio maana Mwakyembe alifanya mahojiano na Ruge, alifanya mahojiano na Kusaga, alifanya mahojiano na watu wengine, na aliandika ripoti yake na akaisubmit. Na nyinyi siku zote hamjawahi kumuhoji kujua nini kilichokuwemo ndani. Na hakuna kiongozi anaweza kavumbia jambo baya kama hilo. Karibu Kekeke.
Nataka kujua tu kama Clouds walikuwa ni familia yako, nani alivujisha zile picha? Kwa sababu huwa zina udhibiti.
Na ndio maana ilichukua muda kwa sababu tukio lilifanyika nafikiri wewe hebu nikumbushe Lei.
Ilikuwa Ijumaa. Tukio lilikuwa Ijumaa usiku. Alafu hakuna alienda kituo cha polisi kwa sababu kulikuwa hakuna hatia. Jumamosi hakuna alienda kituo cha polisi kwa sababu kulikuwa hakuna hatia. Jumapili hakuna mtu aliyeenda, ikatokea Jumatatu sasa. Nafikiri kuwa na discussion kubwa, tutoe, tutengeneze hii, tufanyeje, tupige hapa, na sio tena. Na wale wataalamu wa sauti zile zinazoliki nao wakawa ndio champion. Kwa ni mambo yalikuwa yanaendelea pale.
Kuna watu ndani ya familia yako ambao walizitoa hizo picha unaposema.
Kwenye familia yote ile wapo tu.
Mheshimiwa,
Asante. Chazi, sasa muda unatukimbia sana.
ndio.
Na mheshimiwa, samani kidogo.
Swali fupi tu la ndio na hapana kwenye hilo hilo.
Mheshimiwa mwenyekiti, au utaenda nje? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwenye kujibu maswali unatuibia muda wetu. Nina nafasi ya watu wawili ambao watauliza maswali mafupi ambayo sio ya nyongeza, maswali makuu, lakini baada ya hapo tunarudi kwa wananchi. Nitatoa nafasi ya maswali matatu kwa wananchi na baada ya hapo tutarudi tena kwenye panel ili kuweza kujua sasa namna ya pili ya aina yetu ya maswali yanayohusu ripoti yako ya utendaji katika mkoa huu wa Arusha, ikizingatiwa mamilioni ya shilingi mliyoyapokea kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini kimekifanya na wananchi wamenufaika kiasi gani?
Hebu fikiria, hebu fikiria Zembwela, sikiza.
Karibu. Naam.
Hebu fikiria imani iliyokuwa nayo. Siza huyu hapa shahidi. Ilifika hatua mimi nikaandika barua nikasaini, akawa anabaki nayo Siza kwenye laptop yake. Huyu hapa. Ya kwamba kama kuna jambo la kufanya, wanahitaji support, wanachukua tu ile barua wanaenda. Hawahitaji hata kumuuliza Makonda. Kweli hicho kituo ndicho cha leo cha kutamkia kwamba nimevamia? Unajua kuna vitu vingine huwa unakaa unasema Mungu wewe, hivi utafungua lini masikio na macho ya Watanzania waone ukweli unaotumika kama propaganda ya kuchafua watu kwa malengo yao ya kisiasa? Na ndio maana there is no anywhere kwenye hii nchi ambayo imerekodiwa ya kwamba kuna tuhuma, kwa sababu wenye chombo hawana hata nia na wanajua kabisa kwamba huyu ni ndugu yetu. Lakini wakati mwingine tunawakanyaga na kuwasukuma waende watumike kugombana na watu. Na ile nimejibu tu kwa sababu ya heshima ya kwamba nisionekane nakimbia maswali. Lakini sijawahi kutaka kuliongelea mahala popote kwa sababu nishawahi kumkabidhi Mungu. Na Mungu alivyo mwema, wale watu wanawashughulikia taratibu, taratibu, taratibu. Kwa sababu wanapenda kuona watu wanafarakana, wanagombana bila kuwa na sababu kwa manufaa yao. Yaani mimi nawaambia jamani, sikilizeni, wewe onyesha kazi yako, niache mimi nionyeshe kazi. Afu umma utafanya nini? Utaamua. Wao kazi kuchokonoa huyu na huyu wagombane, huyu na huyu wagombane. Hata piga mahesabu kama kungolewa ubaya, Clouds amekuwa ni familia inayosupport 24/7. Na hata kwenye Road Facebook tumeona wakina Dazani wako hapa wanahangaika bila hata kulipwa hata shilingi 100. Kwa hiyo niwaombe tu, story hii ya uvamizi wa Clouds haupo. Hizo ripoti walizoandika na vitabu vyao ilikuwa ni sehemu ya kutafutia fedha. Ni watu waliofilisika kisiasa, na nawahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu nitaendelea kuwanyuka hivyo hivyo.
Asante sana. Karibu. Mic zote ziliwashwa, usizime.
Na naitwa Sero Mafuru kutoka TBC. Kama utojari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nyongeza yangu kidogo hapo, naomba mwenyekiti uniruhusu, kama litakuwa nje ya tukio lenyewe ambalo umetoka kulifafanua. Nakumbuka Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kukuiteni jukwaani wewe na marehemu Ruge Mutahaba kuwapatanisha. Ilikuwa ni kwa ajili ya hilo tukio lenyewe ama yalikuwa ni mambo yenu binafsi ambayo yalikuwa yanawazonga ndio maana mkaitwa kupatanishwa? Jambo lingine ambalo mimi sasa napenda kuliuliza ni kuhusiana na masuala ya mkoa wa Arusha. By the way, hapa Arusha kuna vijana wengi sana, vijana wema, kuna wadudu, lakini pia kuna machali tunawafahamu Arusha. Arusha imekuwa ikitajwa ina kitu maarufu sana kinaitwa kitu cha Arusha, na baadhi ya viongozi wakiwa makamu wa rais aliwahi kuja hapa akasema lau matumizi yake yapungue ama sivyo yaondoke kabisa. Kama mkoa mnafanyaje kuhakikisha kwamba mnalinda vijana ambao ni taifa la leo katika makuzi mazuri, waendelee kuulea mkoa ambao tunasema ni kitovu cha utalii? Kuna program gani hasa ambayo kama kuna hayo matumizi nyie mnafanyaje kuyakomesha?
Nafikiri lile dogo la kwanza la nyongeza ilikuwa tu katika sehemu ya kwamba nyinyi watoto wangu fahamuni mnagombanishwa. Naelewa uwezo wako Ruge, naelewa uwezo wako Makonda. Fanyeni kazi kwa pamoja na muachane nao mambo. It was that message ya rais wetu.
Kwa sababu rais aligundua Daktari Magufuli ya kwamba yani hawa wenyewe wawili hawana chochote kinachowafanya wagombane, lakini wasikubali kugombanishwa na watu wenye maslahi yao. Na ndio maana kama unakumbuka pale Tanga aliita kabisa, alimuita Ruge, sasa wewe kijana wangu mzuri na unafanya kazi kubwa nzuri na natambua kipaji chao. Na wewe Makonda njoo kijana wangu, nataka mfanye kazi, msikubali kugombanishwa. Kwa hiyo ilikuwa ni katika ile moment ya lile jambo kwamba vyombo vimeshachunguza, wahusika wameshachunguza, wamebaini hawana ugomvi hao watoto, na mtu kama mtu mzima anasema hebu pataneni muendelee kufanya kazi ya pamoja. Na nafikiri miongoni mwa watu waliopambana kumzika Ruge kwa heshima, nafikiri itakuwa ni mimi. Na ukienda kumuuliza mzee babake kakangu marehemu Ruge, anajua hata kabla wakati anaumwa mimi nimemuongoza maombi Ruge nyumbani kwa mzee pale Mikocheni, nikiwa mimi na mama yake akiwepo pale. Lakini sio tu hivyo, Sheba nafikiri shahidi, hata mtoto wangu wa kwanza Kiga nilipozaa, Ruge alitunga wimbo maalum na akaja nyumbani akiwa dadangu Sheba kuniletea kama zawadi ya kuja kumuona mtoto. Kwa hiyo ni mambo ya sisi ni yani huku ndio maana hujawahi kuona Clouds hata zile kelele zikitoka. Kuna mtu mmoja naye amefulia na akili moja ngumu kidogo, anatumiaga anaandika sio afungue kesi. Yaani ni katika hali tu ya watu ambao wanatafuta. Hujawahi kuona hata Clouds wakihangaika. Yaani mtu anataka kuitumia Clouds kuachieve malengo yake yale anayotaka kisiasa. Lakini ninawashukuru Clouds wameendelea kuwa intact na mimi nimeendelea kuwaheshimu, na ndio maana sijataka sababu ya kutoka public na kusema. Na ndio maana nimemwambia dada yangu Ivona, wanahabari kama wanataka ripoti kamili, kama ulizeni Daktari Mwakyembe, na bado yupo. Mimi sina tabia ya kuwasema marehemu, nasema watu walioko hai na wanaweza kutoa ushahidi. Swali lako la pili ni pana. Ningetamani sijui nataka niongelee utalii au nataka kuongelea vijana au nataka kuongelea cha Arusha. Kwa sababu unajua hapa Zembwela tukubaliane. Ukigusa utalii ni element pana. Ukigusa vijana wa Arusha wako wanakata cross kote, wanatoka hata kwenye utalii. Wako kwenye kilimo, wako kwenye mifugo, wako kwenye madini. Ukigusa tena cha Arusha unaongelea bali ya madawa kulevya, ni timu nzima ambayo iko hapa. Sasa unaona changamoto unayopata eh?
Naam,
Kwa natamani kujua ni wapi ili nianze na hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sana ni kuhusiana na vijana wa Arusha, kwa sababu kuna maeneo hata ukiwa nje ya jiji la Arusha lenyewe unaambiwa ukifika maeneo fulani ya Arusha inabidi uwe umejihami, kwa sababu kuna vijana wako
Hilo tu ni sikupotezee muda. Kwanza ni kweli. Ukija Arusha usije kizembe. Sisi hatupendi watu wazembe wazembe. Na nawapongeza sana vijana wa Arusha kwa kuendelea kuwa bodi na kujitofautisha na watu wengine ambao wanashinda wanakula chips. Unajua mwanaume lazima awe mwanaume. La pili ni watu wanaochapa kazi. Maelekezo niliyopewa ni kutambua na kuwatengenezea platform itakayowawezesha watengeneze pesa. Kwa mwisho wa siku vijana wanatafuta pesa. Na vijana hao wa mkoa wetu wa Arusha wako waliojikita kwenye madini, kwenye shughuli za utalii, lakini wako watu wengine kutokana na uhaba wa kazi bado hawajapata. Na ndio maana tumejikita sasa kwenye kiwango kikubwa cha kuongeza jitihada za kutengeneza platform za vijana waweze kutengeneza pesa kutokana na vipaji vyao. Hivi karibuni mnakumbuka nilifanya ile Samia Motocross Championship pale Laki Laki. Wale vijana walikuwa wanaonekana ni wahuni, wanapita na pikipiki hapa lakini wanaonekana kama ni wahuni tu, wanaonekana kama ni wezi, kama ni nini. Lakini fikiria tumefanya yale mashindano, na kupitia yale mashindano tumepeleka vijana wa Kitanzania kwa mara ya kwanza kutokea Arusha, wameenda kwenye mashindano ya Afrika Marrakesh, Morocco. Na kwa kweli mambo tu yamekuwa ni mengi, lakini vijana wa Arusha walifanya kazi kubwa nzuri sana. Tanzania tulipeleka vijana watatu, lakini Uganda tu pale walikuwa na vijana zaidi ya 20. Lakini sisi tulipeleka pia na mwalimu ambaye hawakuwa nao. Na vijana wale walikuwa hawana passport, inabidi nitafute na passport. Na kila kitu Daktari Samia alilipia. Katika sehemu ya kuwatoa vijana kwenye maisha yao ya kuonekana wahuni, hawana kazi za kufanya, na kuwatafutia ajira inaweza kuwapatia kipato na kubadilisha maisha yao ya familia yao. Vijana hawa wameingia kwenye tano bora katika nchi zote za Afrika. Tanzania kupitia Arusha tumeingiza kwenye tano bora na mmoja akishika namba 4. Nafikiria hapo wameenda vijana wakiwa hawana pikipiki za kimichezo kubwa kama walizozikuta, kwa sababu ilibidi tukodi pikipiki kutoka Ufaransa.
Na tulipata mpya. Kuna kijana wangu mmoja usiku naongea naye akaniambia, mkuu, yani tumekutana na watu ma expert wa kutisha. Na sisi wamejaribu zile pikipiki, unakaa kwenye ile pikipiki, unaziona hizi pikipiki hapa ni kubwa. Lakini zile pikipiki zilizokuwepo pale tulizowapelekea ni kubwa zaidi, tena moja ni 2024. Anakuambia yale majitu ni makubwa. Tuta lile tulioweka sisi la kilaki pale ni tuta la kawaida. Bidhaa zilikuwa pale. Ilikuwa lile ni la kawaida. Wameenda kule wamekuta container la 40 feet. Alafu juu yake umejazwa mchanga. Alafu kulikuwa na magogo ya maana. It was very dangerous and hectic kwa mtu ambaye ndio kwa mara ya kwanza anatoka nje ya nchi, kwa mara ya kwanza anaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini niwatia moyo usiku, nikamwambia sikizeni vijana. Nikamwambia kwenye Biblia kuna msemo mmoja, watu walitumwa kwenda kupeleleza. Walipoenda wakarudi wakasema tumewakuta majitu makubwa, tumejiona sisi wadogo kama mapanzi. Nikamwambia tunazo tena nafikiri Doto yuko hapa nakumbuka, yule mwandishi wa habari ambaye nilimtuma kaenda nao. Nikamwambia tunazo sababu zote za kushindwa. Hatuna mwalimu, hatuna mazoezi ya kimataifa, hatujawahi kufanya uwanja mkubwa kama huu. Yaani sababu zote za kushindwa tunazo. Lakini nikawaambia tumechagua kushinda. Nendeni mkijua wana Arusha wako nyuma yenu. Na kwa sababu pesa ametoa Daktari Samia, jueni daktari yuko nyuma. Kwa mara ya kwanza mpaka wazungu wamechanganyikiwa, Tanzania tumeingia kwenye top 5. Na tumeingia wa kwetu yule kijana mmoja mdogo amechukua namba 4. Kwa sisi tunataka mwezi wa 12 hapa tarehe 28 tutakuwa na Churchill Show. Churchill Show ndio amelea tasnia yote hii ya comedy karibia kwa Afrika nzima. Tunawachukua magwiji yote wa Afrika wa comedy, tunakuja kuwaunganisha na vijana wa comedy wa Arusha. Na tutafunga mtaa barabarani, tutaperform pale barabarani sisi. Na watakaofanya vizuri watakuwa, tunataka kila mwenye kipaji kwenye mkoa wa Arusha, kama amekosa fursa kwenda kwenye madini, amekosa fursa kwenda kwenye utalii, amekosa kwenda kwenye hoteli, ana mahala pa kwenda. Mungu hakumuumba bila kitu. Na hili neno la vijana wa Arusha wadudu huwa linatumika tu, lakini hakuna mzazi hasa mama aliyezaa mdudu. Na Kenyeni anaambia ameoa tena juzi. Ameoa. Kwa hiyo tunaitumia hilo jina kama AK, kama sehemu tu ya kujitambulisha, lakini ni watu vijana wenye vipaji, talented, wanachohitaji ni platform ambayo tunaendelea kuicreate ili waweze kutengeneza uchumi wao. Na ukiangalia nikilinganisha tu sehemu ya zamani, hata crime rate imeshuka. Yaani yale makosa yanazidi kupungua. Na kwa sababu tumeongeza kama nilivyosema habari ya vyombo vya kuwezesha polisi wafanye patrol za kutosha, tuna imani na tumekubaliana hata waendesha pikipiki ya kwamba wao wawe sehemu ya ulinzi wa mkoa wetu. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na vijana watazidi ku hicho cha Arusha ni nani tu, lakini sio kwamba tunafanya sana. Eti watu wa Arumeru mnasemaje? DC ya Arumeru? Ni nani tu, ni swaga tu za hapa na pale, lakini sio jambo kubwa sana. Unajua watu wengine mnatupa kama tope huko tuonekana kama sisi. Sasa kuna mikoa hapa hatutaji kusema, lakini wana vitu vya kila namna, kila mahala wanavyo. Lakini sisi bora tusemi. Ila kampeni ya kupambana na madawa ya kulevya ipo na idara yetu inafanya kazi kubwa. Viongozi wa dini wameendelea kuwaasa, wazee wetu wa kimila wameendelea kuwasihi vijana kujiepusha na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, na wao wenyewe wanaona kwamba akiwekeza nguvu zake na akili yake kwenye uchumi anakuwa ni mtu wa faida na wa kuigwa na baraka kwa familia yake. Kuna watu wanahujumu nini? Mbona microphone zina?
Nafikiri watu wa microphone watapaswa kutubadilishia beti. Chazi, swali lako fupi, na nitaomba wale waliokuwa wanatuongozea hapa wanavipaza, tutauliza maswali matatu kutoka kwa wananchi. Unanionyesha ishara brother. Asante. Chazi, swali fupi, naomba wananchi watatu wajiandae.
Asante mheshimiwa, mimi ni Charles kutoka Wasafi na swali la kwanza, wakati unatekeleza majukumu hapa Arusha ulifanya ziara za kusikiliza kero za wananchi, na wakati wa usikilizaji huo wa kero mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Taifa wa Chama cha Mapinduzi Mama Mary Chatanda akaoneshwa kuhuzunishwa na kuumizwa na maneno ambayo ulitumia dhidi ya mtumishi wa halmashauri hapa, na akasema kitendo kile ni cha unyanyasaji wa kijinsia na hakikubaliki. Sasa majibu uliyoyatoa kesho yake asubuhi tulikuona ukizungumza ukisema wezi na wazembe wana ushirikiano sana na wewe utaendelea kuwapiga spana. Sasa watu wengi wakaona ile swali moja kwa ile jibu moja kwa moja linaenda kwa Mama Mary Chatanda. Je, Mama Mary Chatanda ni miongoni mwa wezi na wazembe nchi hii ambao utaendelea kuwapiga spana? Lakini swali la pili mheshimiwa, hapo kwenye kudhibiti uhalifu hapa Arusha, ulitangaza kutoa shilingi 50,000 50,000 kwa wale ambao watafika ofisini kwako na kutoa taarifa za wezi. Nitaka kujua umeshatoa shilingi ngapi mpaka sasa hivi, na fedha unazogawa kwa wananchi unazitoa wapi, na pengine mmekamata wahalifu wangapi kutokana na taarifa hizo za wananchi?
Mheshimiwa, dakika 2.5, karibu.
La kwanza nafikiri lilishajijibu. Ni mtu unaweza kaparafezi tu. Mama Chatanda ni mwenyekiti wa UWT Taifa. Hayo maneno ningeomba usiyaweke humu. Ni kiongozi wa wanawake Tanzania mwenye heshima na hadhi, anayestahili kuheshimika na kulindwa. Ukichukua hiyo ukaiongeza huku ikawa ndio inaenda. Mimi naongelea wezi wa kuwapiga spana kwa akili ya kawaida tu kwenye kipande changu. Nimeapa kulinda Arusha na kushughulika na wezi na wazembe wa mkoa wa Arusha. Hiyo ni kiongozi wetu wa kitaifa. Kwa hiyo nadhani hilo jambo ni namna ya kuparafezi tu watu. Anaweza akachukua neno hili likachukuliwa hili likaunganishwa likaleta tafasiri nyingine. La pili nafikiri nimesemea na nimetoa mifano mingi tu kwa nini tunaendelea kuwabana watumishi wa umma wawajibike. Na wanapobanwa kuwajibika hatuna maana ya kwamba wanadhalilishwa. Kula hela ya wananchi, walipa kodi, wavuja jasho, alafu tukakuacha ili tusikuseme, tutaonekana tunakudhalilisha. Je, wewe unadhalilisha wananchi wangapi wanaolipa kodi na kukufanya ukae kwenye hicho kitu ulipo? Kwa tusijifiche kwenye kichaka cha kwamba amedhalilishwa fulani. Twende kwenye matokeo ya nafasi tuliyompa. Je, anatupatia kama tulivyotaka? Tukikosa kwenye uwajibikaji wa namna hiyo, tutajikuta hakuna mtu anaweza kufanya kazi. Mfano wa ile eneo ni kwamba tumeenda kule. Yaani nakwambia bana, basi tumeenda, shehe wangu wa mkoa, katika mkoa mzima wa Arusha, Daktari Samia akatoa zaidi ya bilioni 4 mpaka bilioni 5 kujenga shule maalum ya watoto wa kike. Na serikali ikaamua kujenga shule hiyo Longido. Tumeenda kwenye ziara Longido, tumefanya kila aina ya ukaguzi wa miradi. Tukagundua kwenye ile shule ilitakiwa ikamilike, haijakamilika. Alafu tukagundua zile pesa zimepigwa. Si unasikiza vizuri Charles? Tukaenda sehemu nyingine tukakuta kuna malalamiko. Nikakaa na baraza la madiwani. Nafikiri mwenyekiti wa baraza la madiwani sio kama amekuja hapa. Lakini madiwani wanakumbuka. Madiwani wakatoa malalamiko yao ya kwamba walishafika hatua huyo mtumishi wakaagiza asimamishwe kazi kwa uzembe na ubadilifu. Hapo akashangaa yule mtumishi yupo, hagusi. Nikamtafuta kwenye kile kikao hayupo. Fikiria mkuu wa mkoa anakuja kufanya ziara kwenye miradi yako alafu umeingia kwenye ule mkutano, alikuja kwa maagizo ya kwamba kama haji askari wakamchukue. Ndio akajitokeza. Alafu tunamhoji kwenye hela za umma, yale ndio kwa majibu yake. Na hivi tunavyoongea serikali, rais ameongeza shilingi ngapi zingine? Milioni 350. Kaongeza fedha zingine ili kukamilisha ndoto ya wale watoto. Angalau watoto wetu wakae boarding, wasome vizuri, wale vizuri, wapate matokeo. Na lengo lake ni kuhakikisha kila mtoto wa kike anapata nini? Elimu. Nakumbuka sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4 wanasoma bure, kama wanavyosoma bure la kwanza mpaka la saba. Kaongeza tena na yeye form 5 na form 6 wanasoma nini? Bure. Maana ile shule ni maalumu kwa ajili ya watoto wa mkoa wa Arusha kusoma bure form 5 na form 6. Hivi kweli mtumishi wa namna hiyo anayechezea hizo hela na kuchelewesha mpaka watoto wanachelewa kwenda kwenye shule hiyo, mtacheka naye tu jamani?
Unajua wakati mwingine ubaya tunaobeba sisi sio kwetu binafsi. Tunasimamia sheria na kuhakikisha yale yaliyopangwa na serikali yanatimia kwa wananchi wake. Sasa wenzetu akicheza cheza hivi kidogo anakuja, na tulivyounda tume ya TAKUKURU. Nafikiri kuna mtu wa TAKUKURU ndani. Niliwaambia wafanye uchunguzi. Wamegundua kuna fedha nyingi sana hazijulikani ziliingia wapi. Ni takriban milioni ngapi? Milioni 300. Sasa jamani, mnataka niweje? Mimi kucheka sijui na kupiga spana hata kama nimepewa dakika moja kukusimamia.
Asante sana, makofi mengi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa naomba utusaidie jambo moja mkuu wa mkoa. Nina nafasi ya kuuliza maswali kutoka kwa wananchi, lakini busara inaniongoza kuna jambo ambalo tunapaswa tulisikie kutoka kwako, alafu nitarudi kwa wananchi kwa ajili ya maswali. Ninaomba kwa dakika 8 uweze kutueleza ilivyo vyema. Hapa hatutokuuliza maswali, tunataka kusikia kutoka kwako. Ni kiasi gani katika utawala wa miezi 6 umekipokea cha fedha katika taasisi mbalimbali kwa maana ya elimu, miundombinu, afya na nyinginezo, na mpaka sasa mmeshaweza kufanikiwa kujenga shule ngapi, madaraja mangapi na vituo vya afya vingapi? Lakini tungependa kusikia pia ni ngapi wewe ukiwa kama mkuu wa mkoa na wenzio mmezila kama hizo 300. Karibu sana.
Asante. Naomba maji kidogo. Maji. Sio maiki. Ninaweza kuanza na sio nianzie wapi, lakini niseme tu mkoa wetu ni mzuri sana. Na ninaona kupendelewa sana kuja Arusha na kupata watu wazuri na wema kama hawa kuwa kiongozi wao. Daktari Samia akafanya mambo makubwa sana, yale niliyowakuta na yale ambayo tunaendelea kuyafanya. Na ufahamu tu Zembwela, mkoa wetu una ukubwa wa kilomita za mraba 34,000 na kadhaa huko. Na population kama nilivyosema kwa sensa 2022 ni wananchi wasiopungua milioni 2.3. Wanawake ndio wengi kidogo kwa ziada ya 100,000, lakini wanaume tukiwa tunafuatia. Na kwa haraka haraka ukimuuliza mtu yoyote atakwambia Arusha uchumi wetu unajengwa na utalii, kilimo, ufugaji, madini na baadhi ya sekta zingine. Huu ndio mchango mkubwa ambao wananchi wanaupata na kufanya mambo yaweze kwenda kama ambavyo inatakiwa. Lakini na maji haya yanategemea kwenye glasi. Hamna hata glasi au ni za kwenu tu? Kwenye haya maeneo nitaka kusema kwa namna mbili. Moja, utalii umekuwa na mchango mkubwa sana. Na leo natamani Watanzania wajue namna ambavyo mkoa wa Arusha na wana Arusha tulivyonufaika na kazi kubwa aliyofanya Daktari Samia kuchochea sekta ya utalii katika mkoa wetu. Na hiyo ndio inaleta matokeo makubwa na ufanisi mkubwa katika sekta zingine, kwa kuwa wageni wanavyosema wanavyokuja, wenyeji wanapata kupona. Mwaka 2020-2021 mauzo yote yalikuwa yanafanyika kwenye sekta ya utalii kabla Daktari Samia hajaingia kazini, tulikuwa tunapata almost karibia trilioni 0.31, maana yake bilioni 310. Baada ya Daktari Samia kuingia kazini, kwa namba tulizonazo imekuwa kutoka kwenye 0.31 trilioni mpaka kwenye 2.7 trilioni. Maana yake mchango wake ni mkubwa sana. Mapato tu yanayopatikana na TANAPA na Ngorongoro pamoja na TAWA yamepanda kutoka bilioni 125 mwaka 2021 Mpaka bilioni 801 mwaka 2023/24. Ni mapato makubwa sana. Na ziko indicator ambazo unajua watu ukisema kwamba Rais Samia kafanya kazi, watu wanasema maneno ya kujisifia. Mnampenda kwa sababu amewapa ajira. Nataka uchallenge figure, uchallenge data, takwimu zi challenge. Kama ameingia madarakani tulikuwa na 0.31 trilioni. Na kapushi na akaamua yeye mwenyewe kuwa mstari wa mbele kupromote utalii. Tumeshoot kutoka kwenye 0.31 tumekwenda mpaka 2.7 trilioni. TANAPA Ngorongoro wamepanda nao. Sasa kuna mambo ukiangalia unaweza ukayacheka kusema hapa hela ipo au haipo. Mathalani magari ya utalii na ununuzi wake wa magari kabla ya Royal Tour walikuwa na transaction ya bilioni 2. Baada ya Royal Tour mama kuingia kazini 2023/24, sasa hivi Mzee Njorai wananunua magari, transaction zao ni bilioni 58. Kama vile haitoshi, mapato yetu ya TRA, yani ile tax ile inayotokana na VAT, na yenyewe imeshuti kutoka kwenye bilioni 36 tumeenda kwenye bilioni 336. Kama vile haitoshi, kuna mapato mengine hayo yanapigwa mahesabu kwa mwaka kutokana na makampuni yanavyofanya biashara na kutengeneza faida. Before 2021 hajaingia madarakani na alipoingia 2023/24 yameshuti kutoka kwenye bilioni 8 yamekwenda mpaka bilioni 50 na kitu. Lakini kama vile haitoshi, tunaangalia pia lile kampuni, yale wafanyabiashara wa kampuni wale, biashara zao wanafanyaje, mauzo yao yakoje. Unakuta huko wana transactions za zaidi ya trilioni 2. Sasa haya mambo si ya kawaida ambayo rais wetu kayafanya, ambayo yameongeza uchumi. Hapo sijagusa kwenye mapato tunayoyapata kutokana na wafanyakazi wanaofanya zile shughuli na kulipa mishahara yao, pay as you earn, na penyewe ni mabilioni. Hapo sijagusa kwenye kodi wanazolipa, kwa sababu hawa wafanyabiashara wa utalii wanazo kodi wanazolipa halmashauri, wanazo kodi wanazolipa TRA, wanazo pesa wanazozilipa kule wanapoingia kwenye mageti ya Ngorongoro, ya TANAPA, ya TAWA. Huo mzunguko wote huo unamfanya mpaka halmashauri zetu 2020/21 walikuwa na makadirio ya takriban karibia bilioni 34. Lakini 2023/24 walishuti mpaka makadirio ya bilioni 75. Na hata ukiwauliza sasa hivi wana zaidi ya bilioni 66 walizozikusanya. Kwa hiyo mchango wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya utalii hatumsifu tu kwa sababu tunapenda kumsifu, ametupa kazi.